Hello, karibuni tena darasani. Jamani, hii ni Bob Style. Napozungumzia Bob, watu wengi sana wanakosea kusuka Bob kutokana na ukataji, usukaji, lakini pia upangiliaji wa nywele. Naomba nikufundishe leo jinsi gani ya kusuka Bob. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, naomba nikwambie kwamba gusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya endelee kuenjoy mafundisho yetu. Naomba nikwambie kwamba subscribe kwa sababu kila siku tunaposti mafunzo mapya, kila siku utajifunza kitu kipya. Lakini kwamba katika urembo kila siku bwana yapo mambo mapya ambayo yanajitokeza. Kwa hiyo make sure una subscribe channel hii kwa sababu ni channel ambayo iko very updated. Yaani kila siku tuna vitu vipya. Yes, naomba nikwambie kwamba share na watu wengine, tutafundisha kwa upendo na utulivu. Upande wa kushoto imekuwa nimesuka ndefu style, lakini upande mwingine nimesuka nywele ambayo ni fupi. Na ukataji ni kama ambavyo ifuatavyo. Nywele yangu kama hii ambayo unaiona, nitaikata nywele yangu way ambayo itaashiria upande ambao nywele itakuwa ndefu na upande mwingine nywele itakuwa fupi. Lakini pia wakati tunaendelea kukata nywele hii, naomba nikuonyeshe sasa jinsi ya kusuka kitunguu chako ili kiwe bob. Utasokota kuelekea upande wa chini. Naomba ukisuka bob, sokota kuelekea upande wa chini. Ukisokota kuelekea upande wa juu, mwisho wa siku bob yako haitojikunja wala haitokaa vizuri kama ambavyo umedhamiria. Kwa utakata nywele yako kama hivi, upande mmoja utakuwa mkubwa, upande mmoja utakuwa mdogo, kisha utaanza kusuka kama ifuatavyo. 1, 2, 3, 4, 5, ya 6 utasukia. Yes, naomba nikwambie kwamba wanafunzi wetu wapo vizuri. Tuna wanafunzi ambao wanasuka nywele aina zote, wamejifunza na hatimaye wameweza. Nikwambie kwamba anayesuka hapa ni mwanafunzi wetu, amejifunza na hatimaye ameweza. Vile vile nazidi kukumbusha kwamba mafunzo yetu ni ya uhakika, tunafundisha kwa upendo, kwa utulivu kabisa. Hata kama hujui chochote, umekuja hauna maarifa yoyote, utaondoka unaweza. Haijalishi, sisi tunapokea mtu yeyote, haijalishi kwamba sijui umesoma hujasoma. Sisi hata kama ni mtu wa darasa la 7, hata kama hujaenda shule kabisa, karibu ujipatie ujuzi wa kudumu kabisa. Yes, na unaposoma kwetu ajira ni uhakika kwa 100%. Yeah. Kwa baada ya kusuka upande wa chini unafunga na uzi kisha unakata. Unaposuka bob, namba zingatia kwamba suka kwa kuelekea upande wa chini. Unaposuka kwa kuelekea upande wa juu, basi hata bob yako haitojikunja. Kunja vizuri. Na unapokata mstari, make sure kwamba unakata kuanzia mwanzo kabisa kuelekea upande mwingine. Yaani kwa mfano umekata upande wa kulia, huo mstari make sure unafika mpaka upande wa kushoto. Ndio bob itajipanga vizuri. Yes, kwa utaendelea kusuka nywele yako. Upande wa chini baada ya kusuka tutaikata tu. Tukikata nywele yetu itakuwa na muonekano kama huu ambao unaiona katika screen yako. Lakini pia wakati tunaendelea kusuka nywele yetu, naomba usiondoke bila kuniachia comment katika sehemu ya comment. Kama kuna hairstyle ambayo unatamani kujifunza, basi pia usiondoke kwa sababu weka comment yako, tutasoma comment yako, tutakufundisha vizuri na kwa utulivu zaidi. Pia make sure kwamba unashare video zetu kwa sehemu mbalimbali, kwa watu mbalimbali, ili kila mtu apate kujifunza. Channel hii ni channel ambao inajali, inakuthamini, lakini imeamua kuwa karibu nawe upate kujifunza vitu vingi, hususan katika swala zima la urembo, lifestyle na kadhalika. Yes. Kwa tutaenda kusuka kibutu kingine kama hivi ambavyo nitakuonyesha. Sisi tumekata drafti, tutasokota mara ya kwanza, tutasokota mara 5, mara ya 6 utasuka nywele yako. Anayenisuka ni mwanafunzi. Yes, kwa nikikwambia kwamba tunafundisha, basi huwa tunamaanisha. Angalia kazi ya mwanafunzi. Kwa baada ya kusuka sasa kichwa kizima, nitakwenda kuonyesha ule ambao utakuwa muonekano wa mwisho. Kabla sijakwenda kuonyesha ule muonekano wa mwisho, naomba nikwambie kwamba baada ya kumaliza nywele unaweza ukaweka urembo aina yoyote ule. Urembo ziko za aina nyingi. Kama pale mwanzo nimekuonyesha mimi nywele yangu nimeweka viuziuzi, then nikaweka kama vishanga shanga. Yeah. Kwa hiyo nikwambie kwamba baada ya kuweka virembo rembo sasa nywele yako itakuwa na muonekano mzuri zaidi. Vile vile naomba nikwambie kwamba usiondoke bila kunifollow Instagram, tunatumia Farida Makeup Artist, lakini pia sisi tupo Tegeta Azania jijini Dar es Salaam. Ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3 na mafunzo yetu ni ya uhakika. Namba za simu ni kama ambazo unaziona katika Screen yako. Yes. Kwa tutafunga, naomba nikuonyeshe tu jinsi ya kukata kwa wale ambao hamkuona au hamfahamu jinsi ya kuikata nywele yako ukishaisuka. Unakata tu kawaida, yani funga uzi, kaza uzi wako vizuri, then nakata kama hivyo. Just like this. Simple like that. Huu ndo muonekano wetu wa mwisho. Upande wa nyuma ni kama hivyo, upande wa pembeni, upande wa mbele pia. Yes. Niseme asante kwa kuangalia na tukutane katika video ambayo inafuata. Bye bye. Bob imekaa vizuri. Kwa wale wanahitaji kusuka, karibuni, tunasuka kwa bei rahisi kabisa.